Students, my morning speech of today, I've entitled it that Sacrifice. In life, sacrifice is needed for the achievement for anything that you need. For example, maybe you've been in need of to accomplish one work, you must sacrifice one another work in order to accomplish the other work. To us students, we may sacrifice one of our jobs in order to do another thing that may reach us to our goal. Thank you.
Mwanangu njoo, umesumbuka sana. Mwanangu njoo, nilikufia. Mwanangu njoo, upate pumziko. Njoo utue mizigo yako. Mwanangu njoo, umesumbuka sana. Mwanangu njoo, nilikufia. Mwanangu njoo, upate pumziko. Njoo utue mizigo yako. Ukinipenda utashika amri zangu. Ukinipenda utafanya mema tu. Ukinipenda nitakupenda, na hatimaye utakuwa wangu. Ukinipenda utashika amri zangu. Ukinipenda utafanya mema tu. Ukinipenda nitakupenda, na hatimaye utakuwa wangu. Ukinipenda utashika amri zangu. Ukinipenda utafanya mema tu. Ukinipenda nitakupenda, na hatimaye utakuwa wangu. Na hatimaye utakuwa wangu. Na hatimaye utakuwa wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Barikiwe sana waimbaji.
Niliwamisi. Nina salamu nyingi kutokea Turiani. Nilikuwa Dar es Salaam kwa wiki nzima, lakini sikupewa salamu. Nilikutana tu na baadhi ya wazazi wenu kwenye mikutano ile, wakasema ya kwamba wanawasalimu, lakini sikuwa na salamu kutoka katika ule mkutano. Asubuhi ya leo waimbaji wametuambia ya kwamba ukinipenda utazishika amri zangu. Upendo unadhihirishwa kwa vitendo. Somo langu la asubuhi ya leo lina kichwa kinachosema, je, ukimuona Yesu utamuita kivuli? Je, ukimuona Yesu utamuita kivuli? Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asubuhi ya leo tunakualika tena kwa namna ya pekee katika ibada ya asubuhi ya leo. Wewe uliye Bwana na mkombozi wetu, wewe uliye rafiki hata wakati wa shida, wewe ambaye upo karibu sana na matatizo yetu, Baba ndiye ambaye asubuhi ya leo tunakualika useme nasi kupitia neno lako takatifu. Kila mmoja wetu aliyejihudhurisha hapa, kwa pamoja tupatie Roho Mtakatifu, Roho yule ambaye ulisema ya kwamba atatuongoza na kututia kwenye kweli yote. Sema nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Neno la Bwana kama lilivyoandikwa na kitabu cha Mathayo sura ile ya 14 kianzia fungu la 26 mpaka fungu la 33 nitasoma. Mathayo 14 fungu la 26 mpaka 33. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao waliokuwamo chomboni, nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Bwana Yesu asifiwe. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe umwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo natamani uweze kutafakari fundisho hili ambalo linapatikana katika mafungu haya. Nikukumbushe ya kwamba mjadala kati ya Yesu na wanafunzi wake ulikuwa ni mjadala wa moyoni. Wakati Yesu mara baada ya kumaliza kufanya muujiza mkubwa wa kuwalisha watu zaidi ya 5,000 kwa samaki wawili na mikate mitano, maandiko yanasema ya kwamba aliwaambia wanafunzi wake, tangulieni mbele, mimi nikiwaaga makutano.
Nikiwaaga makutano, wanafunzi wakatangulia mbele. Maandiko yanasema ya kwamba wakati mtumbwi, boti ya wanafunzi waliotoka kushuhudia muujiza wa Bwana kubariki samaki wawili na mikate mitano iliyolisha watu zaidi ya 5,000. Sababu unajua zamani, kutokana na mila na desturi, wanawake walikuwa hawahesabiwi. Ina maana hapa walihesabiwa tu wanaume waliokula mikate. Lakini kwa kawaida mkutano wowote ukiuita, asilimia kubwa mahudhurio huwa yanakuwa makubwa ya wanawake. Ina maana ya kwamba waliokula mikate walikuwa ni wengi, waliokula samaki walikuwa ni wengi. Mara baada ya muujiza huu, Yesu akawaamuru wanafunzi wake wapande chomboni, wavuke ng'ambo, watangulie. Wakati wanaondoka, maandiko yanasema ilipofika zamu ya 4 usiku, hapo ndipo upepo ukawa wa mbisho, dhoruba ndani ya bahari ikakipiga kile chombo, chombo kikaanza kuhangaika, chombo kikaanza kuhangaika. Ninafahamu wanafunzi wa Yesu walikuwa wana uzoefu baadhi yao ya baharini, baadhi yao walikuwa ni wazoefu wa ndani ya maji. Wakaanza kuchota maji kutoa, wanapambana, wanapambana. Maandiko yanasema bado hali ilikuwa mbaya. Yesu akiwa ng'ambo, maandiko yanasema kwa ajili ya ibada, alipomaliza kuwaaga wanafunzi wake, alikwenda mlimani kuomba. Akiendelea na maombi, alipotazama baharini akaona chombo kilichobeba wanafunzi wake kinataabishwa na upepo, dhoruba inataka kuwazamisha wanafunzi. Yesu akasema nitaenda kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Alipoondoka, maandiko yanasema akitembea kuwafuata juu ya maji, wanafunzi walimtazama, hawakumtambua. Nilipoangalia katika Bible commentary inasema ya kwamba kilichofanya namba moja wasimtambue ni kwa sababu ya uzoefu. Walikumbuka uzoefu wa uvuvi. Wale ambao ni wenyeji wa kando ya ziwa wanaelewa ya kwamba katika shughuli ya uvuvi humo ndani yake kuna mambo ya umizimu. Kuna wakati vinatokea vituko ndani ya maji. Unaona jitu refu, jitu kubwa, jitu pana, unachanganyikiwa. Kumekuwa na vituko vingi. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nikifanya kazi maeneo yale ya ziwa Tanganyika, nikitembelea waumini ambao ni wavuvi, nikasimuliwa vituko vikubwa vinavyotokea ndani ya maji. Kwa wanafunzi wa Yesu walipomuona Yesu anakuja juu ya maji, anatembea juu ya maji, jambo la kwanza hata hawakufikiria habari ya Yesu tena, walianza kukumbuka uzoefu waliokuwa nao, ya kwamba ndani ya maji huwa kunakuwa na mambo ya kishirikina, ndani ya maji huwa kunakuwa na mizimu, ndani ya maji huwa kunakuwa na vituko. Jambo hilo likawapelekea walipomuona Yesu wakapiga yowe, wakasema ni kivuli. Mara ya kwanza niliposoma kwa lugha ya Kiswahili nikashangaa, hivi kivuli kina uwezo wa kumshtusha mwanaume? Kivuli Kina uwezo wa kumtisha mwanaume. Kumbuka wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wanaume. Nikasema hapana. Nilipoangalia Biblia ya Kiingereza ikasema ya kwamba walipiga yowe kwa hofu wakisema fantasma. Hiyo ni Biblia ya Kigiriki. Inasema wakasema fantasma. Biblia ya Kiingereza ikasema is a spirit. Wakasema tunaona roho. Yesu anakuja. Wao wanasema tunaona roho. Lakini neno lenyewe kwa katika lugha ya Biblia fantasma ni neno ambalo linabeba tukio ambalo sio la kawaida, tukio ambalo linafanyika kwa uwezo wa nguvu za giza. Yaani kwa lugha nyingine, walipomwona Yesu walipiga kelele wakasema ni mzimu. Wakati Yesu anawaendea, Yesu anawafuata ili kuwaokoa. Nauliza siku ya leo, hivi Yesu ukimuona utamuita mzimu au utamuita kivuli? Wanafunzi wa Yesu walimuita kivuli. Ni kwa sababu walishindwa kumtambua, walichanganya uzoefu wao na ukweli na uhalisia. Wapendwa, katika maisha ya Kikristo, ukichanganya maisha ya Kikristo na uzoefu wa mila na desturi, ukichanganya maisha ya Kikristo, elimu ya Kikristo na mambo ya mila na desturi, hutaweza kumtambua Yesu wakati anapoamua kuingilia kati changamoto zako. Hauwezi. Wanafunzi wakasema ni kivuli, wakasema ni mzimu. Mwokozi wa ulimwengu akaitwa mzimu, Mwokozi wa ulimwengu akaitwa kivuli, Mwokozi wa ulimwengu akapewa tafsiri tofauti na uhalisia wake. Ninachompenda Bwana Yesu, pamoja na kuitwa mzimu, aliwaambia wanafunzi, msiogope, ni mimi. Haleluya! Msiogope, msiogope. Unajua kuna wakati kutokana na uzoefu wetu tunaweza tukajikuta tunamuita Yesu ni mzimu, wakati Yesu anapokuja kushughulika na mahitaji yetu, wakati Yesu anapokuja kushughulika na ufaulu wetu, wakati Yesu anapokuja kushughulika na ndoa zetu, wakati Yesu anapokuja kushughulika na biashara zetu, wakati Yesu anapokuja kushughulika na mashamba yetu, wakati Yesu anapokuja kushughulika na division 4 yako uliyoipata, anataka aingilie kati dhoruba ya kushuka kwako kitaaluma. Je, utamtambua au utamuita ni mzimu? Leo watu wengi kwa sababu ya uzoefu wa kawaida wa maisha ya kila siku, hali inapokuwa tete, huwa wanajaribiwa kumwacha Yesu na kukimbilia nguvu zilizo kinyume na Mungu wa mbinguni. Yaani iko hivi, ikiwa biashara zako zimeyumba na ukaamua kuondoka, ukachukua hirizi, ukapewa pembe, ukachukua hirizi, ukapewa pete ya bahati. Sikiliza, yani mambo yako yameyumba, ukaondoka ukaenda kuchukua mafuta ya upako. Sikia, yani mambo yako yameyumba, ukaenda kwa waganga ili wakupatie dawa ya kuoga ili uweze kusafisha nyota. Sikia, yani hayo ni matendo ambayo Yanaashiria ya kwamba wewe haujaona tena ya kuwa Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mkombozi, Yesu ana uwezo. Unasema ya kuwa Yesu ni kivuli, lakini waganga ndio wenye uwezo. Ambacho wanafunzi wa Yesu walikuwa wakimaanisha, ikiwa Yesu utamuita mzimu, manake shetani utamuita Yesu. Na ndio mchezo ambao shetani anaucheza, kutuchanganya, kutuchanganya, kutuvuruga ili tupoteze mwelekeo. Badala ya kumtegemea Yesu, tutegemee njia zetu. Badala ya kumtegemea Yesu, tutegemee ushirikina. Sikia, unajua haikuanza leo. Familia ya Yakobo, familia ya nani? Ya Yakobo, mtumishi wa Bwana aliyepewa baraka zote, aliyekutana na Yesu, malaika wakipanda na kushuka, akamng'ang'ania Bwana Yesu, akamwambia sikuachi wewe malaika mpaka unibariki. Maandiko yanasema aliondoka na baraka zote, lakini katika safari yake ya kutoka kwa baba yake Labani akielekea nyumbani kwao Kanani, mke wake mmoja anaitwa Rachel aliondoka na vinyago, aliondoka na miungu, aliondoka na ushirikina. Yupo ndani ya familia ya Mkristo, yuko ndani ya familia ya mtumishi wa Mungu, lakini kabeba vifaa vya uchawi, kabeba vifaa vya ushirikina, kavibeba. Na ukiangalia kitabu cha Mwanzo 31 utaona wazi ya kwamba safari ya Yakobo anapoondoka kuelekea Kanani ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Na Yakobo hakwenda kiubabe kwa wake zake, aliwakalisha chini akawaeleza ya kwamba Mungu wa baba yangu amenitokea, ameniambia niondoke hapa. Tena akamwambia hata nyinyi mnaelewa ya kuwa baba yenu amekuwa haniangalii vizuri kama jana na juzi, lakini Mungu amesema niondoke. Yakobo aliposema na wake zake wote wakasema fanya kama Bwana alivyokuagiza. Baada ya kauli hiyo, maandiko yanasema Rachel akaondoka akaenda kuchukua vinyago vya baba yake, akachukua vifaa vya uchawi vya baba yake, akachukua akaondoka navyo. Ngoja nikwambie, ni kwa sababu Rachel hakujua ya kuwa safari ile ni safari iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe. Yesu hakutambua ya kuwa Mungu aliyesema ya kuwa nitakuwa nanyi, nitawalinda hata kufika katika nchi ya baba yenu, hakuamini kuwa ataweza. Wanafunzi, kwa sababu ya mashaka, wanafunzi kwa sababu ya uzoefu wao wa maisha ya kawaida, walipomuona Yesu walimuita mzimu, jambo ambalo lilipelekea kama Yesu asinge kuwa na huruma na kuambia msiogope wanafunzi wangu, ni mimi, msiogope, msiogope, maana yake wangaliangamia. Rachel anaondoka eti anaondoka na miungu. Maandiko yanathibitisha ya kwamba ile miungu aliyoibeba Rachel ndiyo iliyoleteleza shida safarini, ndiyo iliyoleteleza kero safarini, ndiyo iliyoleteleza shida katika mafanikio ya safari ya Yakobo. Unajua ni kwa nini Rachel alikufa? Rachel ilibidi afe kwa sababu alikuwa ni muabudu sanamu. Aling'ang'ania ushirikina.
Munaelewa ya kwamba hata wakati Labani kafika, bado Rachel alikalia miungu yake, akaikalia chini. Unaposoma commentators wanakuambia kwa sababu alikalia miungu na akasema niko katika siku zangu, aking'ang'ania miungu badala ya kumng'ang'ania Bwana. Rachel alikufa wakati akijifungua, na ilikuwa hakuna njia nyingine ya kumwokoa Yakobo. Njia ilikuwa pekee ni Rachel kufa. Safari fanyaje? Safari fanyaje? Sasa ni kwa nini wewe usubiri mpaka Bwana akate tamaa na wewe? Ni kwa nini? Sikia, usikubali kutembea na miungu, itakufanya ushindwe kumuona na kumtambua Yesu anapokuja katika changamoto zako. Sikia, Petro akasema kama ni wewe niamuru, na Bwana akamwambia ni mimi, njoo. Petro akashuka akaanza kutembea. Haleluya! Naomba nikwambie asubuhi ya leo, Yesu ndiye muasisi wa hiki kituo, na hiki kituo kimeanzishwa ili wewe ufaulu, usihofu. Yesu yuko hapa. Hata kama form 4, form 2, matokeo ya awali umepata division 4 haijalishi. Hata kama umepata division 3 haijalishi. Hata kama umepata division 2 haijalishi. Endelea kumng'ang'ania Yesu kama Petro alipotembea akimwangalia Yesu. Sikia, ushindi ni hakika. Endelea kung'ang'ania, ni mikwala ya shetani ili ukate tamaa. Ninakutia moyo asubuhi ya leo, Yesu yuko hapa, mng'ang'anie, utafaulu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ikiwa namwambia Mungu nisaidie. Na hapa naongea sana na wale madarasa ya mtihani, lakini form 1 na form 3 pia sikilizeni. Na unasema ya kama Mungu, nimegundua wewe ndiye muweza. Haijalishi division 3, division 4, haijalishi division 2. Haya ni matokeo ya awali ninayatangaza katika moyo wangu wa kwamba nimeyakataa, mimi ni wa division 1. Nyosha mkono wako juu. Ikiwa unaamini hofu imekuondoka, unaamini kuwa Yesu yupo katika dhoruba ya masomo yako, katika dhoruba ya uelewa wako, katika dhoruba ya maisha yako ya wanafunzi, unamwambia Yesu, mimi nimekutambua kuwa upo pamoja nami katika dhoruba. Nyosha mkono wako juu. Nitakuwa na maombi maalum sana kwa ajili yako. Maombi ya leo ni maombi ya kufunguliwa. Maombi ya leo ni maombi ya kufunguliwa. Maombi ya leo ni maombi ya kubadilishiwa matokeo. Maombi ya leo ni maombi ya kukataa kila aina ya nguvu za giza ulizotumiwa. Ninafahamu kuna vita, kuna vita. Leo tunakataa katika jina la Yesu. Hapa wote ni kufaulu, sababu tumemtambua Yesu. Ikiwa pia unasema Yesu, mimi nilikuwa na kakitu fulani, nilidhani katanisaidia, kimoyomoyo muombe msamaha. Na mara baada ya kuomba msamaha, fanya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Fanya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulikuwa hujui, ninakujulisha Yesu anaweza. Yesu anaweza na ataweza na kwako. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asubuhi ya leo wakati kajua haka kanawaka, Baba, ninakusihi jua hili liweze kuwaka katika mioyo yetu, lituangazie kiasi cha kutosha kukuona wewe uliye Mwokozi wa ulimwengu, wewe uliye mkombozi katika shida zetu, wewe uliyeteseka kwa ajili ya watumishi wa Kitungwa na kwa ajili ya wanafunzi wa Kitungwa, ndiye tunayekuita asubuhi ya leo. Tumekuwa tukikuona, lakini inawezekana kwa namna moja au nyingine hatukukutambua, tukakuita kivuli, tukakuita mzimu, wakati mwingine hata taratibu zako tukaona kana kwamba ni taratibu za kimizimu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tusamehe. Asubuhi ya leo tumegundua, na Baba, kwa sababu ya madarasa yetu ya mtihani, Baba, itoshe ile 4 aliyopata huyu dada, itoshe Ile 4 aliyopata yule kaka itoshe, division 3 aliyopata dada fulani na kaka fulani hapa itoshe, division 2 aliyopata dada fulani na kaka fulani hapa. Hiyo iwe historia, na asubuhi ya leo tunaikataa katika jina la Yesu. Wewe ulisema ya kwamba ndimi zetu zinaweza zikatamka baraka, nami natamka baraka kwa wanafunzi hawa, wabarikiwe, wafunguliwe akili zao kwa namna ya pekee. Hata wale ambao wazazi wao walikata tamaa, Bwana uwashangaze, kwa sababu unakwenda kuwainua katika matokeo yao. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, inawezekana mmoja wetu amekuwa Recho, na asubuhi ya leo amesikia sauti yako ikinong'oneza atoe vimiungu vyake, vimiungu ambavyo vinaweza kusababisha safari yetu ikaishia Shekemu, na hatimaye Dina akavamiwa na kubakwa. Safari yetu inaweza ikaishia Shekemu, hatimaye vita ikatokea na watu wakachinjwa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asubuhi ya leo iwe asubuhi ya utakaso kwa kila mmoja wetu. Leta badiliko la ajabu Baba, moto wako ulao Baba uangaze ndani ya mioyo ya kila mmoja wetu na kutukumbusha ya kwamba wewe unatosha. Asubuhi ya leo, kwa sababu tumekataa kufeli, tufundishe, tuonyeshe njia kwa miezi iliyosalia. Baba, kwako inatosha, na kwa sababu inatosha, tunajiachia mkononi mwako. Sisi walimu tuondolee hofu, walimu tuondolee mashaka unapokwenda kutushangaza. Mkuu wetu wa shule, endelea kumtia moyo. Hii shule umekuwa unaitendea miujiza toka ilipoanza. Muujiza wa mwaka huu utakuwa wa ajabu, kwa sababu utatushangaza kwa matokeo ambayo hayajawahi kutokea. Kwani tumeomba katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, na wote wanaoamini waseme amina. Bwana awabariki. Bwana awaangazie nuru ya uso wake. Bwana awafadhili wale mlio katika mitihani ya kitanchira. Mtumainini Bwana, mtumainini Bwana. Usione kuyumba yumba, ni mikwala ya movu, hatimaye ushindi. Bwana awabariki.